Ndio pale. Sasa mjomba, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo mzee wa technique injection. Watu wanajifanya wauaji. Mimi nikuonyeshe sasa.
Mjomba, CHAKAZA mjomba.
Wakati mwingine vifo vinaleta raha kwa watu waliobaki. Sasa hivi ninaitwa boss. Naishi mjengo mkali. Ona kama leo hapa. Ninapyatila. Ninapyatila, yani nateleza kama mlima Kitonga. Lakini pia namiliki simu kali Nokia. Jamani. Na zaidi niko kwenye mjengo mkali na zaidi watoto nini? Nini?
Mjomba, nimeponea bahati tu kwa sababu ilibidi niwape ile pesa ulionipa nikatume M-Pesa.
Unasemaje?
Hata shule hatuendi tena, ndoto zetu zimekufa. Anko, we anko, unatuchakaza. Anko, CHAKAZA anko, anko, CHAKAZA anko, mjomba, CHAKAZA mjomba, mjomba, CHAKAZA anko, mjomba, CHAKAZA mjomba, mjomba.
Maseti. Maseti. Sina kuita. Maseti. Na siku hizi kuvuta bangi. Umeanza lini hiyo tabia?
Kawaida tu. Vipi? Nikupe na uvute. Shika uvute. Cheki ilivyo.
Sikia. Hapa umeongea mada hizi, mada mbili. Umezungumzia habari ya mtu kuchinjwa, umemwona kwa macho yako. Unaongezea habari ya pesa niliyokupa ukatume M-Pesa. Inahusiana na nini hapa?
Sasa mjomba, ningefanyeje? Nisingewapa ile pesa, mimi mwenyewe ningekuwa marehemu.
Hujawahi kuona mashetani yangu wewe? Hujawahi kuona mjomba CHAKAZA akiamsha madude? Nani anaweza kula pesa yangu mimi? Nani anaweza kusubutu kula hela ya mjomba CHAKAZA? CHAKAZA nani? Nani mtaa huu? Wananijua vizuri wote. Nani? Sasa hujawahi kuona naua mbele ya macho yako na mwaga damu. Sasa leo nataka nimwage damu mbele ya macho yako. Nataka unipeleke mguu wako mguu wangu, nionyeshe mwamba mwanaume anayejiamini katika mitaa hii shunu mzima hii anaweza kula hela yangu mimi.
Yaani unasema kwamba tuende kule?
Anko, CHAKAZA anko, anko, CHAKAZA anko, mjomba, CHAKAZA mjomba, mjomba, CHAKAZA mjomba. Wahenga walisema pombe so chai, so chai, na ukiikalia itakutoa uhai, uhai tu. Ukiamka asubuhi pombe ndo chai, chai tu, wala uwazi familia vipi na hali, hali tu. Tumekosa malezi kisa wewe, wewe na pombe tu. Oh.
Kweli pombe so chai. Ona watoto wanahangaika, wamekosa malezi ya baba na mama, wamekosa mwelekeo, masomo shida, wengine wamezalia nyumbani.
Mama, mimi sifurahishwi na haya maisha tunayoishi hapa nyumbani. Hivi mama, unaijua njia ya shule kweli wewe?
Cheki ulivyomuoga.
Elimu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuokoa katika maisha yako. Maseti, nakuomba urudi shule. Maseti, angalia familia yako. Jiangalie wewe mwenyewe. Maseti, mdogo wangu, nakuomba urudi shule.
Sikiliza. Bangi ni maisha yangu. Na huwa nikishavuta najiona kama mbunge, najiona kama waziri.
Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko, mjomba CHAKAZA mjomba, mjomba CHAKAZA mjomba.
Wewe si unaamini shule? Endelea kuamini afu tuone unaishia wapi.
Sio twende kule, twende.
Mjomba, wale wana sura ngumu na ukiwaona huwezi ukavumilia, na isitoshe wale ni wauaji.
Kama ni wauaji, mimi ni dabo ya muuaji. Let's go. Na nitakapomwaga damu, hakikisha iwe siri yako, kwa sababu jasho la CHAKAZA haliliwi kizembe. Twende. Twende. Aha. Kwa kuwa hujawahi kuona action yangu, eh? Mimi ndiye Jackie Chan mweusi. Ukiweza niite Lambo aka John Cena. Si umetokea huko? Natangulia ili usije ukaona damu kabla mimi niko nyuma. Twende.
Haya.
Twende.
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 Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko, mjomba CHAKAZA mjomba, mjomba CHAKAZA mjomba.
Mama, sio kwamba wewe hela haupati, pesa unapata, unaenda ununulia watu pombe, wewe mwenyewe muda wote umelewa pombe, wala haujali kuhusu sisi wanao.
Weke yang'au mwakigalo. Wewe nakuambia maswala yako ya kuwa meansu. Wasi wewe. Wakati wewe watakiwa ukatafute huko mtaani, mimi ndo niishi. Alafu waniambia mimi ndo nikuishi wewe. Wa vipi? Hapo swala langu kulewa mimi halikuhusu. Atumia jasho langu sawa. Maana nikimwambia baba yako baba ya pombe hasema aje. Sasa akushauri. Akushauri kitu kimoja Johnson mwanangu. Wewe watakiwa unitafute mapema mapema sawa, ili usije ukaa kama baba yako ashindwe kunitunza mimi na wewe.
Mama, kuna maanisha mimi niache shule nikatafute pesa, si ndio?
Yes, ndio. Yaani usikuwa mtoto mzuri. Yaani ukiweza huku labda mdumu mitano kuku au kausha na kuwa mtoto mzuri nakupata utakupenda.
Mama, nimeamini wewe haupendi watoto wako tukipata mafanikio.
Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko, mjomba CHAKAZA mjomba.
Vipi dogo? Yule wa kusoma anasemaje?
Aseme nini mieyusho tu huyo naye.
Mieyusho gani?
Nasema eti niache todi na nirudi shule.
Uache todi urudi shule.
Ndo mshangae.
Ndio maana mimi huwa napenda kusema hivi, sawa? Huyo mimi ninavyowaza huyo atakuwa amedata. Tena amedata kabisa, kwa sababu sometime shule inawafanya watu wengine kuwa machizi. Sasa sikia nikwambie, wewe temana nao wao kula todi.
Uhakika yani.
Wewe choma todi.
Yaani mama, unamaanisha sisi hautupendi? Sisi ni wanao mama. Kama sio wanao usituambie. Tukae tukijua moja. Angalia dadangu. Sasa hivi amepewa mimba, amezalia hapa nyumbani. Umepata furaha sasa. Umepata furaha. Kila ninapopita sasa hivi utasikia naongelewa mimi. Yaani tumeshakuwa kuongelewa hapa nyumbani mama. Nahisi umepata furaha eh? Mwanao kuharibikiwa. Mama, mbona unatulea malezi mabovu? Mimi na dada yangu. Usitufanye tujute kuwa na mama kama wewe.
Wasema wajuta. Wasema wewe mjinga mbuzi moshi. Wajuta kwa wataka kufanya kitu gani?
Walisema pombe sio chai, sio chai, na ukiikalia itakutoa uhai, uhai tu.
Yaani mimi nihangaikiwe.
Ukiamka asubuhi pombe ndo chai, chai tu, wala uwazi familia vipi na hali, hali tu. Yako unatuchakaza anko, chakaza anko, anko, chakaza anko, mjomba, chakaza mjomba, mjomba, chakaza mjomba.
Zu, samahani kwa usumbufu. Najua utakuwa umechoka kwa ajili ya masomo, lakini usijali, utawahi tu kwenda nyumbani.
Ni kweli, ila usijali.
Nina zawadi yako.
Zawadi gani? Mjomba. Nenda.
Kwenye panga. Ile panga mjomba.
Nenda sasa.
Panga. Kwa hiyo niende pale.
Kaue.
Pale. Mjomba. We.
Mjomba. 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 Mjomba.
Oa, nashukuru mwanangu, mchongo umekili.
Nakubali.
Oa, pesa yako hapo mwanangu.
Watakutana mo.
Oa, mimi naumia hapo, wewe unaumia hivi.
Ngoja nipite.
Oa, pamoja.
Hamna noma.
Sema nini? Unyama. Oa, haina noma. Unyama.
Zezu, ukweli umeniacha sana shule. Na inaniuma pia kuona wenzangu mnaendelea kwenda shule. Ninaendelea kuombea kwa Mungu ili aweze kusaidia ufanikishe masomo yako, na huku nikiendelea kulea mtoto wako. Tozo, tafadhali naomba usinisaliti.
Kwanza ninashukuru kwa kunivumilia na kunificha mpaka sasa hivi sijulikane kama mimi ndiye baba huyu mtoto. Maana leo hii mimi ningekuwa jela, ningeitwa mfungwa. Sina cha kukulipa, ila nikuahidi tu nitaendelea kutunzia heshima yako, na najua unaumia sana. Sitoweza kusahau wema wako ulionitendea, na nikuahidi tu nikimaliza tu shule mimi nitakuoa.
Asante.
Asante kushukuru. Zuu, sidhani kama nina jipya ambalo ninaweza kukuambia, kwa sababu nahisi yote nishakwambia. Je, vipi kuhusu jibu langu?
Zuu,
Abe.
twende, muda umeenda.
Sawa, nakuja. Usijali. Siku yote nitakwambia majibu yako.
Lini Zuu?
Tutaonana.
Zuu.
Unajua kupendwa raha, ukimpata naye kupenda utaenjoy sana, asota enjoy bwana. Kwako baby mimi sijali chochote, sema unachotaka.
Wako wapi? Wako wapi?
Itolio. Mjomba, what's going on?
Going on is yes. Yes, yes.
Madam, eh?
Yeah, yes.
Vipi umetoka kufumaniwa huko?
Nani? Yao yao.
Ndio.
Kitu ambacho kimetokea leo. Wewe ukuwepo. Muulize Tori. Muulize mjomba Tori. Sasa nani yao yao?
Na.
Nani Tori?
Abe.
Leo wajanja ni wao. Yaani leo wameshinda wao. Wameshinda. Lakini nawahakikishia kitu hiki kimoja tu.
Zimoja.
Siku yao ipo. Ipo. Ipo mjomba.
Mjomba. Mimi si nikwambia ukanibishia? Haya sasa umeua.
Tafadhali. Naomba iwe hivyo. Nimepigwa, mateso, manyanyaso, ili kusaidia urudi kuwa baba bora wa familia yako. Nadhani unaelewa maisha yetu ilivyokuwa magumu. Mume wangu naye ni mlevi kupindukia. Hana msaada wote kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba soma kwa bidii ili uweze kuwa baba bora wa familia yako.
Usijali, na kuahidi nitafanya hivyo. Mimi ninavyokuambia. Sawa.
Nani mjomba Tori?
Abe.
Yao yao. Kitu msichokijua. Mjomba Chakaza anaua kwa technique. Technique maalum. Wale wana bahati sana wale. Wana bahati kubwa sana. Yao yao ukuwepo wewe. Wewe ukuwepo. Yaani bahati yao. Yaani ningekuja mwili mzima huu nimetapakaa damu. Wamekuta majini yangu yameenda likizo.
Kutafuta kuni.
Sio kuni. Yanaogelea baharini. Laiti wangeyakuta yapo. Nakwambia mwili huu ungejaa damu. Sasa wataona
Ukiamka asubuhi pombe ndo chai, chai tu, wala uwazi familia vipi na hali, hali tu. Tumekosa malezi kisa wewe, wewe na pombe tu. Oh.
Kweli pombe so chai, ona watoto wanahangaika, wamekosa malezi ya baba na mama, wamekosa mwelekeo, masomo shida, wengine wamesalia nyumbani. Unajua kupendwa raha, ukimpata naye kupenda utaenjoy sana, aso utaenjoy bwana. Kwako baby mimi sijali chochote, sema unachotaka nikupe. Baby, tunapendana sana. Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko, mjomba CHAKAZA mjomba.
Mjomba CHAKAZA apata muhao.
Apata muha.
Aha! Baba anakimbia.
Anakimbia wapi? Hajafanya. Wakati katoka huko anakimbia. Kama anaona mbwa anamkimbiza.
Ndio kweli. Wewe baba, mzigo kwa wapi? Ni hizi zekundu.
We, nyekundu wapi?
Sasa
Sasa unaweka wapi huko hela? Wanawake ndo tunawekaga huku.
ona sasa. Mimi naenda kula misuba shule.
Mimi naenda kunywa chai.
Madam shoga analeta uji. Nitaenda kunywa na uji. Mimi naenda niseme mama.
CHAKAZA. Hivi wewe ni kudanganya kuwa mimi unanitumia pesa, kumbe ulikuwa uongo unanidanganya, si ndio?
Nani? Sikiliza nani Lazizi. Mpenzi wangu. Sweetheart, my lotion, my carpet. Kipenzi cha mtima wangu. Ukweli mimi nafikiri CHAKAZA unanijua vizuri. Sijawahi kufeli na wala sijawahi kukuangusha kwenye jambo lolote toka tumekuwa wote katika mahusiano yetu. Lakini leo imetokea mistake ambayo hata wewe mwenyewe ni lazima ungeikubali. Kama kawaida yangu, mazoea yetu tuliyokuwa nayo, nimempa pesa Tori Orioli aenda akakutumie kwenye M-Pesa. Sijui unanielewa vizuri nani mpenzi? Kwa bahati mbaya Itori Olio amekutana na wahuni, ile pesa wamempola. CHAKAZA ni mtu ambaye huwa sipendi kushindwa na kufeli kirahisi. Nikamwambia Itori Olio, mguu wangu mguu wako, kanionyeshe sehemu ya tukio walipokupolea pesa yangu. Na nimefanya uchunguzi, nimeenda naye na kweli wamempora ile hela. Sijui unanielewa vizuri. Nikamwambia hawa waliokula hela ya CHAKAZA, waliokula jasho la CHAKAZA, ipo siku litawatokea wapi? Hapa.
Wewe ni jamaa yangu wa karibu sana, lakini kwa hiki unachokifanya siwezi kuvumilia. Sio, unanielewa vizuri?
Ewa. Ha, kitu gani niko nachofanya mimi?
Wewe leo shuleni ukuwepo?
Sikiliza nikwambie, wewe ni mwalimu mwenzangu, tumeelewana? Alafu kingine, mimi nashangaa ulivyoniingilia katika mambo yangu. Mimi pombe ndio starehe yangu niliyochagua.
Leo shuleni hukuwepo. Leo siku ya tatu shuleni huonekani. Eh? Sasa nisikilize. Hiki hatuwezi tukavumilia, lazima kifike makao makuu.
Ha! Uani. Na wana bahati, ungesikia leo nimeua. Yaani ungesikia leo niko jela ama kuna watu wanafanya misiba wanazika. Ila sikiliza nani mpenzi, ninaomba univumilie kidogo. Sijui unanielewa vizuri. Nipe muda nikutafutie pesa nyingine nitakutumia. Sawa nani? Sikiliza basi. Nani wewe Zaina? Zaina? Nani? Oh, ona. Wewe nani? Sasa mtu unajaribu kumwambia saa yeye hataki, unafanyaje? Wewe na baby. Mpenzi. Lazizi. Switi.
Tumechoka.
Unafikisha makao makuu mimi.
Ndio.
Okay, sawa, hakuna shida. Sikiliza, nadhani tutaenda kuwasaidia serikali namna ya sisi makosa yetu yalivyo. Unapenda tena masikio yangu apenda chini kabisa wewe. Unafunua sketi unafunika. Sasa cha kufanya, mimi na siri zako nyingi tunazijua. Kwa kuwa umeamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Tumeelewana? Iko hivi, mimi najua kwamba wewe una tabia za kwenda kuwatongoza watoto wa kike wanafunzi. Alafu kikubwa zaidi nawajua mpaka kwa majina. Wewe si unajua ya hivi, mimi najua ya hivi. Alafu kingine ninachokwambia, mwaka huu lazima nikufanye ujichungulie sehemu ambayo hujawahi kujichungulia.
Basi yaishe ndugu yangu. Hebu naomba haya ni mambo ya kuzungumza watu hawa wawili.
Sio?
Basi sawa, wewe fanya ya kwako, nifanye yangu.
Kwa kuwa ya kwako nimekwambia, ya kwangu so sio?
Hapana. Ndugu yangu, nakuomba haya yaishe, tuzungumze watu hawa. Hili jambo ni la sisi kwa kama mimi na wewe.
Kwa imekuwa wawili, sio? Ya kwangu mabaya, ya kwako mazuri.
Baby, ushawahi kuvuta hivi?
Vipi kaka?
Leo nataka nikufundishe kuvuta. Yeah.
Unataka nini?
Sasa mimi wako nakula navuta afu wewe usivute.
Mbona lazima wote tuvute? Sasa sikiliza nikwambie. Sasa uko mzima avuti. Akivuta tu anachanganyikiwa.
Sikia nikwambie. Nakufundisha step by step. Mimi ndio mwalimu wako. Yeah. Utajua tu kuvuta.
Shida sio kujua kuvuta. Sitakiwi kuvuta.
Utakiwi kuvuta ya wapi bana? Mbona mimi navuta?
Tu wewe.
Kumbe mimi unipendi.
Mimi nakupenda lakini sio kwa ajili ya kunivutisha bangi.
Tumeongea mpaka bangi yangu imezima, ngoja nikuwashie.
Sitakiwi.
Haya, shika.
Lakini mimi sijawahi.
Nitakufundisha, lakini sasa ukitaka kuvuta, vuta taratibu. Unaona? Unapovuta ule moshi ule, unauvuta kwa ndani. Alafu ukitaka kuutoa, unautolea puani. Unatokea puani. Umesikia?
Sawa, ngoja tu nivute kwa ajili yako.
Vuta.
Tumeelewana? Okay, sawa. Kwa kuwa umesema, mimi sina shida na wewe. Tuyamalize. Alafu sasa tukishamaliza tuishi vizuri. Tumeelewana? Ila usinifuatilie na wewe nisikufuatilie. Kila mmoja ashike mambo yake. Sasa sikiliza. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda hivi.
Sawa. Cha kufanya fanya kitu kimoja. Nisindikize kwanza huko. Naenda kupiga vitu vyangu kidogo vikae nini, afu baadaye
Naomba niende kwanza na kukuta huko nakoenda.
Tunaenda hauendi?
Naenda tu mara moja na kukuta.
Basi ngoja niongee mwalimu mkuu nimwelekeze mambo yako. Kama hauendi au?
Basi hebu yaishi. Yaishi.
Okay, sawa. Tuondoke.
Sawa.
Usipate tabu.
Oh, kweli pombe sio chai, ona watoto wanahangaika, wamekosa malezi ya baba na mama, wamekosa mwelekeo, masomo shida, wengine wamezalia nyumbani. Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko.
Pole pole. Sikia nikwambie. Tatizo wewe umevuta kwa sana. Mimi nimekwambia vuta taratibu.
Mimi nikwambia.
Hiyo kitu haitaki haraka. Lakini Mdogo mdogo utazoea.
Shika basi, shika.
Haya basi, ila usijali. Vuta tena mara moja, mara ya mwisho basi vuta.
Tena.
Vuta tena. Ya. Kumbe wewe unipendi mimi. Vuta mara ya mwisho. Haya basi vuta ya mwisho. Sasa unanipenda? Haya vuta ya mwisho. Kidogo. Basi pole, basi pole. Pole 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 mama eti.
Kumbe ni hatari kiasi hiki.
Sasa unajua nini? Tuachane nayo sasa, tutajifunza taratibu. Sasa unajua nini? Wenzetu basi kule ghetto. Maana mimi yani leo na upwiru wa hatari.
Allah! Allah! Sikiliza. Kwa leo utakuwa umefeli.
Nafelije sasa?
Unajua ni kwa nini? Mimi niko kwenye ezi na hicho kitu hakiwezi kulika. Unadhani kitalikaje sasa?
Kudada deki, mbona unazingua hivyo mieyusho mingi? Mimi nishakwambia mwenzako na upwiru bana.
Kwani babe, wewe si ni wa kwangu jamani. Siku yoyote ile naweza kukufanyia maelekezo.
Anko CHAKAZA anko, anko CHAKAZA anko, mjomba CHAKAZA mjomba.
Sasa hizi Salama.
Salama.
Blaza kwema blaza.
Ah, kwema tu vipi?
Bwana safi bwana.
Tupo.
Asante sana. Yupo huyu?
Yupo.
Huyo nahisi atakuwemo humu ndani.
Kilichokuleta hapa kwangu asubuhi ni nini? Au kwa sababu unakaa kwako?
Tuongee taratibu sasa, majirani wasitusikie.
Hata kama unipe nyumba ndio unakuwa unanifuata asubuhi asubuhi kila siku.
Nani? Nani, Zaina. Mpenzi wangu. My sweet. My carpet, my lotion. Mimi wala sijaleta na swala la nyumba wala si kwa sababu upo kwangu si mara kodi, hapana. Mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Kwa sababu jana umeondoka katika mazingira ambayo mimi mwenyewe hayakuniridhisha. Kwa kama unavyojua moyo hauna kaba wala hauna subira na wala hauna komando. Kwa hiyo nimekaa kabisa nahisi kama kuna misumari sumari inachoma choma choma kabisa ikachoma ndani ya moyo wangu.
Naomba uniachie, niachie. Hivi wewe mwanamke sawa? Mimi kija ndani uelekea fujo fujo fujo. Kuna siku nitakuachia hii nyumba.
Baba Neema, nataka matumizi ya humu ndani pamoja na mtoto anaumwa.
Ha? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Huwezi kutafuta hela. Alafu masikio ya Mungu kutwa nzima kamejikalia ndani, kamenyosha miguu, kafundi viatu kaishiwa nyuzi.
Hivi mume wangu, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Mbona kipindi unanioa uko na tabia hizi? Na uliapa mbele ya mchungaji kuwa utaishi na mimi katika shida na raha.
Ha? Kiapo ni hapa peke yangu au? Alafu sikiliza wewe mwanamke, sawa? Sheria hutungwa lakini pia huvunjwa, sawa? Kwa iko kiapo na iko sheria nimevunja. Mwangalie mashavu yake kama mandazi yakosa mnunuzi.
Kwa nikaona nije tu niweze tu kukueleza kwa kile kilichotokea jana. Zaina, ukweli mimi ni kama nilivyokuambia, itoli oli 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 itoli oli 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 oli, mimi nilimpa pesa na ile pesa ukweli ni kwamba iliibiwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimenileta hapa ni kukuomba msamaha, ikiwemo kama uniamini basi nikupeleke eneo la tukio ukashuhudie wewe mwenyewe Ninaamini ukifika utaamini ninachokwambia.
Hivi unaona mimi mtoto? Sawa.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu samani lakini. Wewe sio mjinga. Na wala mimi sikudharau. Na wala mimi sijawahi kukiuka hata kitu kimoja ambacho wewe umeniambia. Baada ya kukupeleka nitaomba unipe muda kidogo tu. Angalau kidogo nikusanye kodi kwa wapangaji. Nitakupa tu, hakuna shida.
Haya basi poa. Mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, mpaka kwenye tukio. Na tukikuta sio kweli, baba, mimi na wewe tunaachana. Umenielewa?
Ona. Hilo la kuachana ongea taratibu asisikie. Lakini nakuhakikishia kwamba tukifika wewe mwenyewe, tusipokuta mwili wa marehemu tutakuta hata damu, tutashuhudia. Twende.